Bal alladhina kafaru yukadhibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adhabin alim illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Leo tunamalizia sura yetu Suratul Inshiqaq, tunaondokea kwenye aya nambari 22. Allah anasema bal alladhina kafaru yukadhibun wallahu a'lamu bima yu'un fabashshirhum bi'adhabin alim illa alladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Bal alladhina kafaru yukadhibun, lakini wale makafiri sera yao ni kukanusha tu, hata kitu cha haki cha kweli wao wanakanusha tu, wanakadhibisha tu. Wallahu a'lamu bima yu'un, na Allah anajua vile walivyovipa umuhimu vinavyopendeza katika nafsi zao, vile walivyodhamiria kufanya katika dunia yao, Allah anavijua. Fabashirhum biadhabin alimin, basi wabashirie kuwa watapata adhabu inayouma. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa hawatopata adhabu wale walioamini na imani yao ikathibitishwa na vitendo vyema. Lahum ajrun, hawa waumini watendaji wao watapata ujira, watalipwa kwenye wanayoyafanya kwa mujibu wa imani, na ujira watakaolipwa ghairu mamnun, haumaliziki, yani malipo yake ni ya milele. Tafsiri ya aya zetu hizi ni kama ifuatavyo: bal alladhina kafaru yukadhibun, ai maana yake bal tabi'atu haulai lkuffari, uhalisia ulivyo hawa waliokufuru, tabia ya hawa waliokufuru, tabi'atu haulai lkufari, tabia ya hawa waliokufuru. Ni muhimu kufahamu tofauti kati ya imani na kufuru katika binadamu. Ingawaje matayarisho ya kimaumbile wamefanyiwa sawa sawa, lakini wakishafika katika hii dunia wanagawanyika makundi mawili. Amezungumza hivyo Allah katika Suratu Taghabuni aya ya pili, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Kama binadamu ni viumbe kama walivyo viumbe wengine, mmeumbwa. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, lakini kati yenu muna makafiri. Kafiri ni mkanushaji, wanaita kwa Kiingereza disbeliever. Believer ndo mu'min, kaamini. Disbeliever yeye hakuamini. Sasa aliyeamini kaamini nini na asiyeamini haamini nini? Tuliulizwa swali hapa jana na tukajibu kwamba angetaka Allah angewaongoza watu wote, angewaumba kwa namna ambayo lazima wangemfahamu muumbaji wao na lazima wangemuogopa na wakamtii. Angetaka angefanya hivyo, lakini hakutaka kufanya hivyo. Kaumba viumbe wa kipekee. Hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, binadamu ni kiumbe ambaye Baada ya kuumbwa ulimwengu palipita kitambo kikubwa cha zama, wakati mrefu ulipita. Binadamu hakuwa kiumbe mwenye kujulikana. Yani Allah aliumba mbingu akajaza na vyote alivyovijaza mbinguni, akaumba na ardhi, akaweka vitu vingi vilivyopo ardhini tunavyovijua na tusivyovijua, akaweka na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi vingi vile vile. Halafu ulimwengu huo ukakaa kwa kipindi kirefu, binadamu hajakuwepo bado. Kwa maana hiyo malaika wapo, majini walikuwepo, wanyama walikuwepo, wadudu walikuwepo, bahari zilikuwepo, mito ilikuwepo, maziwa yalikuwepo, anga ilikuwepo na vitu vyake vyote kama vilivyo, hapajabadilika kitu. Lakini kwa binadamu ni kiumbe mpya wa mwisho kabisa kuja katika huu ulimwengu. Baada ya kuumbwa ulimwengu na vilivyomo, zilikaliwa siku nyingi sana, miaka mingi sana, kipindi kirefu sana. Kwa binadamu hakuwa kiumbe anayejulikana. Hatimaye wakati ulipofika alipotaka Allah subhanahu wa ta'ala, akasema inna khalaqna al-insana, hatimaye tumemuumba mwanadamu, sisi tumemuumba mwanadamu. Min nutfatin amshajin, tumemuumba kutokana na mbegu ya manii iliyochanganyika ya kiume na ya kike. Mbegu hii tukamtengeneza kiumbe mpya mwanadamu. Nabtalihi, tumemweka hapa duniani kwa muda kumpima, kumjaribu, kumfanyia mtihani. Walishaumbwa malaika, lakini Allah hajasema kwamba anawafanyia mtihani malaika. Wameumbwa wanyama, lakini Allah hajasema anawafanyia mtihani wanyama. Lakini waliumbwa majini, na wao ndo wakawa makhalifa katika ardhi hii. Wao ndo walikuwa wanakabiliwa na hisabu na malipo. Wakafanya vibaya, wakaharibu, Allah akawaangamiza. Lakini kizazi cha majini walioangamizwa kilibakia ndo huyu Ibilisi alaihi laanatullah. Ni jini waliangamizwa hao wa awali, yeye kabakia, lakini na yeye karithi tabia zile zile za wazazi wake, mkorofi. Kwa hiyo majini na wanadamu ndio Allah anawaita thakalaini, viumbe wawili wazito, hawabebeki, hawachukuliki. Majini na wanadamu wako tofauti na malaika na wanyama, kwa sababu malaika la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hawana tabia ya kumwasi Allah, kumgomea Allah kwenye lolote analoamrisha, na hawana tabia ya kufanya nusu wakasema imetosha, tumechoka, basi. Wanafanya kamili kazi wanazotumwa. Malaika wako hivyo. Wanyama wao hawana taklifu kwa sababu hawana akili, lakini wanadamu majini wamepewa akili na ndio waliopewa taklifu. Sasa tofauti ya malaika na wanadamu na majini ni kwamba malaika hawako huru, hawana khiari, hawakupewa matamanio, hawana jinsia, hawazaliani. Allah huwaumba tu hivi hivi, lakini wana akili, ni viumbe wenye akili. Allah kawanyima matamanio, hawana matamanio ya kwamba mimi napenda sasa hivi nipumzike, hili nimeagizwa lakini sikulipenda, nakataa, naacha. Hawako hivyo malaika, hawana matamanio. Wanyama wamenyimwa akili, lakini wana matamanio kama sisi. Ndio maana wako dume na jike, wanafanya mapenzi, wanazaa watoto, Wanalea watoto wao, wanahangaikia maisha, wakatafuta riziki, japokuwa wengine kazi yao kula majani tu, wala hawabadilishi mitindo ya mapishi, lakini maisha kwa ujumla wanaenjoy maisha yao. Wana matamanio, hawana akili, hawakupewa taklifu ya kisheria kwamba wafanye ibada na wasipofanya wataadhibiwa. Hawako hivyo. Lakini wanadamu na majini wamepewa akili, wamepewa na matamanio, halafu kwa akili zao na matamanio yao ndo wakaambiwa wanafanyiwa majaribio, mtihani. Watakaofanya vizuri ndo watatunzwa, watakaoharibu na kufanya vibaya wataadhibiwa. Binadamu na majini. Kwa hiyo aliyeitwa mu'min ni kwamba kwenye hayo majaribio Allah kaleta maagizo yake, ndani yake mna amri kaamrisha, kuna makatazo kakataza, kuna targhib kahamasisha mambo mengi. Waja wangu mlioniamini, fanyeni hivi, fanyeni hivi, nitawafanyia hivi. Na kaonya mengine, chonde chonde, msije mkafanya hivi, atakayefanya hivi nitamfanyia hivi. Viumbe ambao wana matamanio, wana akili, halafu wamepewa maagizo, wakaletewa na vielelezo vya kimaumbile kuwafahamisha kwamba yupo muumbaji wenu, hakosei, hasinzii, halali, hichi anataka na hichi hataki. Sasa wenye kuamini ni wale ambao wanajifahamu kwamba sisi ni viumbe, yupo muumbaji wetu, wanaamini kuwa yupo muumba wao, hata kama hawajaonana naye uso kwa uso. Ishara za kimaumbile zinawatosha kujua ulimwengu una mwenyewe, na wanamheshimu na wanamtii. Hawa ndo waumini. Kinyume cha hawa wanaitwa makafiri, kwa sababu chochote kitakachoagizwa wao hawakikubali, na chochote kitakachokatazwa madam kiko kwenye matamanio yao wao hawawachi. Hawa ndo wamekufuru, maana wanapingana na matakwa ya muumba wao. Kwa hiyo muumba wenu mmoja huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, lakini baada ya kuumbwa wako kati yenu wanaomkana muumba wao, hawana habari naye, hawamtambui, hamuheshimu. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako wanaoamini, wanajua yupo muumba wao, wanamheshimu na wanamtii. Lakini walioamini na waliokufuru tumechanganyika pamoja hapa kwenye Darul Ibtilai, kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo kuna msigano kati ya hizi kambi mbili, wanaoamini wana matakwa yao na wanaokufuru wana matakwa yao. Kuna mvutano, na hii ndo sehemu kubwa ya mtihani wetu. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah aliyekuwekeni hapo duniani kakuwekeni kuangalia nini mnafanya, anaona mnayoyafanya. Kwa hiyo walioamua kukufuru, ndiyo yuko Mungu, lakini yeye ana kazi zake, asiingilie uhuru wetu. Mentality yao iko hivyo, maneno yao ya kivitendo yanaonyesha hivyo. Na kuna maneno yanayotamkwa na maneno ambayo yanaonekana kwenye vitendo. Kuna lisanul hali na lisanul maqali. Kwa hiyo lisanul hali ya makafiri inaonyesha kwamba wao wanasema yupo Mungu, tunajua ulimwengu una mwenyewe, lakini yeye ana mambo yake huko na sisi tuna mambo yetu, asiingilie uhuru wetu, tunafanya tutakavyo. Kwa hiyo hawa hawasikii amri wakiamrishwa, wala hawakataziki kwa katazo wakikatazwa, hawahamasiki kwenye kheri yoyote wanapohamasishwa, wala hawaogopi kwa onyo lolote kwenye shari wanazozifanya makafiri. Kwa hiyo wao wanafanya kinyume na anavyotaka Allah Mola wao aliyewaumba. Ndio bali alladhina kafaru yukadhibun, bali watu walioamua kukufuru, sera yao, mwenendo wao ni kukataa kila kitu kilichotoka kwa Allah. Wanakadhibisha, bimaana wanapinga.
Hawakubaliani na anavyotaka Allah. Bal tabi'atu haulai lkufari, bali eleweni tabia ya hawa walioamua kukufuru hawa, tabia ya makafiri, atakdhibu ni kukadhibisha. Na kukadhibisha maana yake ni kukataa au kupinga. Walinadu, na kufanya inda, kile anachoambiwa hakitakiwi ndo anakifanya, angalia itakuwa nini. Inda maana yake inda ni kufanya jambo halitakiwi, lakini wewe ukasisitiza kulifanya. Hii dhambi haipendezi, mtu anafanya. Na mwingine haoni aibu kujitangaza au akafanya hadharani kuonyesha ule umwamba. Hii ndo tabia ya makafiri. Waljahudi, na kupinga. Watu wakienda kulia, yeye ataonyesha njia ya kushoto na aipambe, aisifie, aitangaze, kutafuta wadau wa kuikubali. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kama hii ndo tabia ya makafiri, la yakhuduna inda tilawa, la yakhdauna inda tilawatihi, hata wakisomewa hii Qur'ani haishitui nyoyo zao, hawanyenyekei, kwa sababu tabia yao ni kupinga. Kile kitakachoamrishwa kwenye Qur'ani wao watakifanyia fujo, watakikataa na kuleta kilicho kinyume chake. Kile kilichokatazwa kwenye Qur'ani wao ndo watakifanya kwa makusudi, na wakisisitize sana, kishikiwe bango, kitangazwe, ilhali ya kwamba hakitakiwi. Kwa hiyo Qur'ani wao haiwaathiri katika nyoyo zao, ikawapa unyenyekevu. Maonyo yake makali makali hayawapi woga, wakaonyesha kuogopa kwamba kuna matokeo mabaya ninajitayarishia. Kwa sababu tabia yao ni kupinga, kwenda kinyume. Basi la yakhdauna inda tilawati alqurani, makafiri hawana unyenyekevu wa moyo inaposomwa Qurani. Wenye imani kwa athari ya imani zao ndo wananyenyekea ikisomwa Qurani, wanaifahamu ujumbe wake na wanakuwa watiifu, wanaifanyia kazi kwenye maagizo yake. Wallahu, na Allah, a'lamu bima yuun, anajua vipaumbele vya makafiri. Yuun, tunasema yani na kusudia na maana hii. Kwa hiyo ile maana yao makafiri, vipaumbele vyao, vitu ambavyo ndivyo sehemu ya maisha yao kwa mujibu wa matamanio yao, Allah anavijua. Anajua nini makafiri kwenye dunia hii wanataka. Yani wallahu a'lamu bima yajma'una fi sudurihim, Allah anajua mkusanyiko wa fikra, sera, dira, maazimio ulioko kwenye nyoyo zao, kwenye vifua vyao. Anajua wanakusudia nini, wanapanga nini, wanalenga nini. Wallahu, na Allah, a'lamu, anajua zaidi, bima yajmauna fi sudurihim, yale wanayoyakusanya kwenye vifua vyao, maazimio yao. Minal kufri, kwenye vifua vyao wao wameamua kwa makusudi kupinga, wanakufuru. Watakdhibi, na kukanusha. Cha kweli watakisema ni uongo, na uongo ndo uwe kweli. Haki kwao ni batil na batili ndio haki. Qala Ibn Abbas, mwanawachuoni Abdullah ibn Abbas amesema, yuun, wallahu a'lamu bima yuun. Neno yuun ai maana yake yadmaruna. Allahu a'lamu bima yadmarun, Allah anayajua yale wanayoyadhamiria. Min adawati rasuli, kama kumfanyia uadui huyu mtume. Allah yupo kaleta mtume wake afikishe ujumbe aliyotumwa kutoka kwa Mola wake kwa viumbe wenzake. Sasa hawa makafiri wanasema huyu hafikishi kitu hapa, hichi kinachotakiwa kitangazwe sisi tutakiblock. Kwa hiyo huyu mwenye kulingania kheri akawapeleka watu kwema, huyu anadhibitiwa. Kama watu wanatakiwa wafikishiwe ujumbe wanyooke, Kuna wengine wanasema huu ujumbe hatutaki ufike kwa watu, tunataka watu wapinde hivi hivi tuwe nao pamoja. Ndo sera za makafiri, na haya ndiyo wanayoyadhamiria katika nyoyo zao. Kwa hiyo yule anayeamua kwenda kwenye kheri, hawalazimishi wao waikubali kheri, lakini wao watataka wawalazimishe watu wasiende kwenye kheri. Wao hawaitaki na hawataki hiyo kheri ipate washabiki, ipate watu wa kuitetea. Ndo wanavyodhamiria makafiri. Kwa hiyo wallahu a'lamu bima yu'un, Allah anajua zaidi wanayoyaficha, wanayoyaimarisha katika nyoyo zao. Bimaana wallahu a'lamu bima yadmaruna, Allah anayajua yale ambayo makafiri wanayadhamiria, ndo dhamira zao. Min adawati rasuli sallallahu alayhi wasallam, katika kumfanyia uadui huyu mjumbe aliyetumwa. Hajaja na lake, katumwa, lakini hawataki hicho alichotumwa kifike kunakohusika. Kwa hiyo mtume mwenyewe ni adui yao, walmuminin, na wanakuwa ni maadui kwa waumini pia. Allah alipoonya kwenye Suratul Mumtahina waumini wasichague viongozi makafiri au wanafiki. Hawa lengo lao jengine na nyinyi lengo lenu jengine. Katika aya ya kwanza na ya pili Allah amesema, aya ya pili ya Suratu Taghabun kasema, in yathqafukum, hawa makafiri na wanafiki wakawa wako juu yenu, wao ndo viongozi, wana mamlaka, wana authority and power. Yani wakishaka katika mazingira ya kwamba wao ndo watawala wenu, ndo viongozi wenu, mmewapa mamlaka, yakunu lakum aadaa, kitakachojiri wao watakuwa ni maadui tu kwenu. In yathqafukum, mukawapa umbele, mkasema tunawachagua ndo tunawapenda wenyewe viongozi wetu. Wao hawalengi manufaa ya akhira, wanalenga manufaa yao ya dunia peke yake, na hawatokuwa radhi nyinyi muyaendee hayo manufaa ya akhira. Wataweka mazingira ya kwamba nyinyi uko muachane nako. Kwa hiyo in yathqafukum, kama viongozi wenu watakuwa ndio hawa, wakawa na thakafa juu yenu, wamejipanga kiutawala, wanatumia nguvu zao, yakunu lakum aadaa, watakuwa kwenu ni maadui, hawakufanyieni kheri. Watakachokifanya, wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisui, watakunyosheeni ndimi zao na mikono yao kwa uovu. Yabsutu ilaikum aidiyahum, watakunyosheeni mikono yao, wa alsinatahum, na watakunjua ndimi zao, bisui, kwa uovu. Yabsutu aidiyahum bidarbi walqatli, watanyoosha mikono yao kwenu kwa kupiga, kuua, huyo piga, huyu ua, huyu hivi. Ndicho wanachokifanya. Kadiri utakavyojiona una imani na dini yako, unapenda haki, wewe ndo kwao unakuwa mbaya, adui. Na inatosha hiyo kukaa kwenye dini yako, wewe wakakufanyia wanachoona kinafaa, kama ni kupiga, kukutukana, kukushutumu. Kwa hiyo kazi ya mkono ni kupiga, kuua. Wa alsinatahum, na watakunyosheni ndimi zao, bisabi walshatmi, watakutukaneni na watakushutumuni sana. Yani unapewa jambo wala hunalo, jina baya tu upewe. Utatukanwa matusi mengine hata hujapata kuyasikia, hata kwenye kamusi hayamo, kwa sababu wao watakuwa mmewapa mamlaka, wako juu. Walionywa waumini kama waumini wajiendeshe wenyewe na viongozi wao wawe ni waumini wenzao. Wasichague viongozi ambao hawalengi ridhaa ya Allah na maisha ya akhera. Wachague viongozi ambao ni wenye imani kama wao. Jengine, mkiwapa umbele hawa, wawaddu lau takfurun, wanatamani lau kama na nyinyi nyote muachane na dini mukufuru. Hili ndo liliomo nyoyoni mwao. Wallahu a'lamu bima yuun, Wawaddu lau takfurun, watakupigeni, watakuueni, watakutukaneni, watakushutumuni. Na yote haya ni kwa sababu wanatamani muachane na dini, mufuate sera, dira na mipango yao, mukufuru kama wao walivyokufuru. Waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi muachane na dini, mukufuru kama wao wanavyokufuru, ili muwe sawa. Mkishakuwa mko sawa kwenye mila yao, mtakuwa nyinyi watu wema, marafiki. Wallahu aalamu bima yuun, Allah anajua wanayoyadhamiria, vipaumbele vyao, dira zao, sera zao, anajua Allah. Fabashirhum biadhabin alimin, basi ewe Mtume, hawa watu wabashirie kuwa wakishamaliza starehe zao za dunia, huko mbele wanakokwenda wanaenda kukutana na adhabu inayouma. Neno bishara, fabashir, inatokana na neno albishara. Bishara hutumika kwenye kheri. Unapombashiria mtu jambo, maana unampa habari ya furaha, ya kufurahisha, ndo bishara. E bwana, una habari, mke wako kajifungua, umepata mtoto wa kiume. Kama mwenyewe napenda mtoto wa kiume, umembashiria jambo ambalo alikuwa hana taarifa, halijui, jambo zuri. E bwana, umejua, unafahamu mzigo wako, kontena lako au makontena yako yamefika, lakini bahati nzuri kabla hatujayatoa bandarini yameshapata wanunuzi pale pale, wadau wamepandishia na bei, kwa hiyo umeuza kwa faida. Hiyo bishara. Bishara huwa ni kwenye mambo ya kheri, lakini sio bwana nakubashiria utafungwa miaka 3, hiyo sio bishara. Unaona? Hiyo ni taarifa mbaya. Sasa Allah akitumia haya maneno anayatumia kwa hikma. Kama wanavyochekelea katika kufanya maasi yao, utafikiri maasi wanayoyafanya yatawapeleka mahala pema. Basi huko kwema wanakokusubiri wabashirie wema wao, watakutana na adhabu. Yaani wanafanya makosa huku wanachekelea, wanajipongeza. Kwa hiyo ikatumika lugha ya mrengo ule ule tu wa furaha, basi wabashirie kwamba wanakokwenda mwisho wa mambo yao watapata adhabu inayouma. Yani fabashirhum ala kufrihim wa dalalihim, wabashirie ewe Mtume kwa sababu ya ukafiri wao na upotevu wao. Wamepewa hidaya wakaikataa, kwa hiyo wanaishi kwenye dhalali, upotovu. Uongofu hawautaki, wanang'ang'ania upotovu. Wametangaziwa imani wameikataa, kwa hiyo wao wakachagua kufru. Kwa hiyo wanaishi kwenye kufru na dhalal, upotevu. Wabashirie kwa sababu ya kufru yao na upotevu walionao wanaong'ang'ania, biadhabi mulimin mujiin, wabashirie watapata adhabu inayouma, ina maumivu, ina machungu makubwa. Waj'al dhalika bimanzilati albishara, taarifa hii ya kwamba mbele yao kuna adhabu inayouma iweke katika manzili ya bishara. Lahum bishara, bisharatu lahum, hii ni bishara kwao. Kama wanavyochekelea na mambo yao, wape taarifa kwa lugha ya kuchekelea vile vile na adhabu watakayokutana nayo. Qala fi tashili, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa jina la At-Tashil. Kwenye tashili aya hii shekhe wake ametafsiri kwa kusema wa wad'u albisharati fi mawdhi'i al-indhari, limetumika neno bishara, neno la kheri, pahala pa indhari, yani neno la shari. Indhari ni onyo, bwana, ninakuonya njia unayopita hapo kuna mbwa wakali au kuna simba, kuna hivi. Huwezi kumwambia nakubashiria utakutana na simba hapo mbele, yani unampa indhari, onyo.
Kwa hiyo pametumika bishara mahala pa kutumika indhari. Tahakumu lilkufari, hii ni kwa sababu kama wao wanavyofanya kejeli na Allah anawafanyia kejeli makafiri, kama alivyosema falyadhaku qalila, wacha wacheke ndani ya muda mdogo wa maisha ya duniani. Maisha ya duniani hata ukipewa miaka 200 inakwisha kama mchezo tu, mara moja. Kwa hiyo maisha yako ya duniani we yote furahi, cheka, lakini ni maisha madogo sana. Waliyabku kathira, kwa kicheko chao hiki cha muda mdogo wananunua kilio, watakuja kulia sana kwenye muda ambao hauna mwisho. Falyadhaku qalilan, wache wacheke kidogo ndani ya maisha haya ya mpito ya muda, wajiridhishe, wacheke, wafurahi. Lakini waliyabku kathira, watakuja kulia sana. Jazaan bima kanu yaamalun, kilio hicho itakuwa ni malipo ya kile ambacho duniani walifanya. Sasa mtu anajisikia kaletwa duniani aenjoy, interest yake ni kutafuta pesa alafu akastarehe. Pesa Mungu humpa, akajirusha kwenye viwanja, akastarehe sana, halafu kadari inachukua nafasi yake, ujana unamtoka. Mwingine ananyang'anywa pesa kabla umri haujaisha, anafilisika. Hata usinyang'anywe hizo pesa, uwe nazo mpaka mwisho wa maisha yako, hatimaye muda ukiisha, we hapa hukai, unaondoka. Siku ukiondoka, zile starehe zako zote ndo zinaishia pale. Unakokwenda ni adhabu ya kudumu ya milele. Kwa hiyo mahala pa indhari kuwekwa bishara ni kama kejeli tu, lugha ya dharau kama wao wanavyodharau, wanaumbuliwa kama wao wanavyoziumbua sharia na haki za Allah. Kwa hiyo matokeo ya kafiri, hata kama aliishi kwa raha duniani, ni adhabu ya milele kwenye maisha yajayo. Illa alladhina amanu, ila hawataishia kwenye adhabu wale ambao waliamini. Na sio imani tu peke yake, imani iliyoambatishwa na matendo. Amanu wa amilu salihati, hawataishia kwenye adhabu walioamini na imani yao ikathibitishwa na matendo mema. Wameamini alafu wakapractice kile walichokiamini. Allah atujalie na sisi tu ni miongoni mwa waumini. Lakini alladhina saddaqu Allaha wa rasulahu, lakini watu ambao wamemsadiki Allah na mtume wake ndio wao walioamini. Wajamau baina al-imani salih, wajamau baina al-imani wa salihi al-a'mali, alafu wakajumuisha pamoja baina ya imani na matendo mema. Imani huwa mahala pake pazuri ni moyoni, lakini tafsiri ya kilichomo moyoni huwa inaonekanwa kwenye vitendo, practice. Moyoni unajua jambo fulani ni kheri, ni thawabu, ni amri. Kujua kwako ni jambo zuri, lakini hakusaidii kitu kama lile jambo la kheri na zuri hujalifanya kwa kutaka ile kheri yake au uzuri wake. Hili thawabu, na huko unakokwenda ndo kunatakiwa hizo thawabu. Sasa imani yako inakupa ufahamu hili jambo ni la kheri, lina thawabu, halafu uliache hivi hivi. Nafasi ya kufanya unayo, amri ya kwamba hili fanya ushapewa, uwezo wa kufanya umepewa, halafu unajua hii kheri ukaiache tu. Tafsiri ya kwamba unajua hii ni kheri ni kuiendea, kuichangamkia hiyo fursa, unufaike na hiyo kheri. Huko kunakokwendwa kunatafutwa thawabu. Hukufanya la thawabu, utafanya la dhambi, na vyote vina gharama. Kwa hiyo imani tafsiri yake ni kwenye vitendo. Unapofahamu hili ni kosa, kule kufahamu kwako ni jambo zuri, imani yako inakufahamisha hili jambo ni kosa. Sasa kitendo chake ni kwamba uwe mbali na hili jambo, usije ukalifanya. Usifanye kosa wala usiache kufanya kheri. Ndio imani na amal lazima viwe pamoja. Ukichukua kimoja kimoja ukakidondosha, kimoja peke yake hakifanyi kazi. Kama una imani tu haitendewi vitendo, imani yako haisaidii kitu.
Au ni mtendaji mzuri wa vitendo, imani huna, vitendo vyako hulipwi. Qur'ani nzima hivi vitu hutajwa pamoja, hivi viko pea kama viatu vyako. Mtume wetu katuambia hata kiatu chako unatembea kikikatika cha mguu mmoja, usitembee na kiatu mguu mmoja, vivue vyote au vivae vyote. Kimoja kimekatika unapeleka kwa fundi, basi na hiki kingine kivue, kishike mkononi au kitie mfukoni. Kwa hiyo imani na amal ni vitu vinavyofanya kazi sambamba. Hawatoishia katika adhabu za akhira. Alladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao duniani walikuwa na imani na wakaitendea matendo mema. Lakini alladhina saddaqu llaha wa rasulahu, lakini watu ambao wamesadikisha yaliyotoka kwa Allah na wakayasadikisha aliyoyasema mtume, wamemsadikisha Allah na mtume wake. Wajamau baina al-imani wa salihi al-a'mali, na wale watu ambao wamechanganya baina ya imani na matendo mema, waliamini na imani yao wakaithibitisha kwenye matendo mema. Lahum ajrun ghairu mamnun, hawa ndio watakaokuta malipo ya matendo yao mazuri baada ya kuamini, na malipo watakayoyakuta huko ghairu mamnun, hayana kikomo. Ghairu mamnun maana yake vipi? Maana yake kama duniani tunafanya vitu vyenye kwa mujibu wa thamani. Bwana, nakukodisha hii nyumba, mkataba wa kukaa humu ni miaka 10, malipo ya miaka 10 nilipe yote kabisa. Mwenye kutaka nyumba analipa yale malipo ya miaka 10. Pengine ni expert anatoka Ulaya kaja hapa kikazi, anafanya kazi kwa hiyo miaka 10, kakodi nyumba kwa miaka 10, analipa pesa za miaka 10. Halafu miaka 10 ikiisha, siku ya tarehe waliokubaliana na kutia saini mkataba, anakuja kuambiwa kama kapendwa atapewa notice kabla, bwana, mkataba wetu utaisha tarehe fulani, hapo ujipange kutoka, nishachukua kodi ya mtu mwingine. Kwa hiyo malipo aliyolipa ni mamnun, yana muda maalumu, muda ukiisha anaondoka. Na kwa hizi ibada tulizopewa kufanya hapa duniani, Allah katufaradhishia sala, saumu, zaka, hija, na katuraghibishia kufanya suna, qiyamu laili, tahajjudi, witri na vitu vingine. Kama angeamua Allah apige thamani zile ibada zote ulizozifanya ndani ya miaka yako 50 ulioishi duniani, swala zake huyu jamaa zina thamani ya thawabu kadhaa, inawekwa ile thamani. Hebu funga zake nazo zipige thamani, funga zake thawabu zake hizi thamani yake kiasi kadhaa. Alitoa sadaka huyu kwa maskini, wangapi aliwapa sadaka, kwa muda gani, malipo yake kiasi kadhaa. Kama Allah angefanya summation ya value ya amali tunazofanya hapa na thamani ya pepo ilivyo, bila shaka tungelikuwa tuna validation. Kwa mujibu wa amali zako Bwana Mselem, unastahiki ukae peponi kwa miaka 500. Ndio, eh? Kwa mujibu wa amali zako, thamani ya kazi zako, peponi utakaa kwa muda wa miaka 500. Hasa miaka 500 ikisha, niende wapi? Ina maana thamani ya kazi yangu ni ndogo kuliko umri nitakao kwenda kuishi huko ambao unaambiwa ni endless, hauna mwisho. Thamani ya kazi zangu zote nitakazofanya hapa itakuwa ndogo, haifanani na thamani ya mahala ninapokwenda kukaa na matumizi nitakayoyafanya huko. Lakini once wewe ushafaulu mtihani wako wa duniani na ukabahatika kulipwa malipo yako, unaenda peponi. Unaambiwa peponi hakuna limit ya kukaa. Kama ulifanya haijambo, hukufanya nzuri wala nzuri sana, umefanya haijambo, lakini haijambo yako imekuwezesha kwenda peponi, hukwenda motoni.
basi wewe ndo unakaa peponi milele. Umefahamiana? Hupimiwi kwa mujibu wa amali zako. Itabidi hapa tukutunze kwa miaka kadhaa, ikesha bwana utoke. Na chengine cha kuongeza ulipie tena huna. Ulicholipa kishamaliza muda wake. Allah anasema hicho kitu maisha ya huko hakuna. Ukilipwa na kuambiwa umefaulu, umefaulu milele. Lakini pepo ni pepo, watu wanakaa kila mmoja kwa mujibu wa daraja yake. Kama huko daraja la juu Firdausi, milele. Daraja la chini yake milele. Daraja la chini milele, lakini ndo huko peponi. Nafahamiana? Illa alladhina amanu, ila hawatoingia kwenye adhabu wale walioamini, waamilu salihati, na imani yao ikathibitishwa kwenye matendo yao mazuri. Lahum, ipo kwa ajili yao watu hawa, ajrun, malipo, ghairu mamnun, ambayo hayana kikomo, malipo endelevu. Yani maana yake lahum thawabun fil akhirah, wana malipo yao watalipwa hawa akhira. Ghairu manqus, hayana kupunguzwa, wala maqtu', wala hayakatishwi baada ya muda fulani. Ni malipo endelevu. Hulipwi chini ya kiwango unachostahiki, bali utakuta na nyongeza. Na ukishalipwa huambiwi utalipwa neema hizi ni kwa muda fulani. Ghairu maqtu', malipo unayolipwa hayakatishiwi njiani, ni malipo endelevu. Bal huwa daimun mustamir, bali malipo ya akhera ni daima na ni ya kuendelea maisha. Maisha yote utakayoishi huko unaishi kwenye neema. Tabu yako ni ya hivi vijisiku vichache unavyoishi hapa. Rasilimali yako ni umri uliopewa. Fanya mema kadiri ya uwezo wako. Kadiri ukifanya zaidi ndo unapata credit zaidi, daraja yako inapanda zaidi. Siku ukilipwa wewe ndo ushalipwa milele, uko katika neema. Allahumma ja'alna minhum. Khatama ta'ala surata al-karima, Allah ameimalizia sura hii tukufu bibayani naimi al-abrar, kwa kubainisha neema watakazolipwa au watakazopata watu wema. Baada an dhakara maala alfujari, neema hizi za watu wema zimetajwa mwisho baada ya kutajwa malipo ya watu waovu. Wameambiwa waovu watapata nini, halafu wema wao watapata nini. Wa huwa tawdihu lima ajmalahu fi awwali sura, umaliziaji ni ufafanuzi mzuri wa kile kilichofanywa mwanzo wa sura. Uanzaji umeanzwa vizuri na huku kwenye finishing mwisho kukamaliziwa umaliziaji mzuri vile vile. Min mulaqati kulli amilin lijazaihi fi qawlihi ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Huko mwanzo tulikoondokea tuliambiwa, tumeitwa kwa jinsi yetu, ewe binadamu, unajikusuru kusuru sana kwenye utendaji wa amali zako kwenye hichi kipindi ambacho ndo unaelekea kwa Mola wako, unajikusuru sana. Lakini elewa, hapa upo kwa muda, Mola wako utakutana naye. Sasa siku ukikutana naye, kama hukupata matokeo ya shari yaliyomaliziwa huku mwisho, utapata haya ya kheri. Jitahidi ufanye ya kheri. Kwa hiyo huko mwisho tulidokezwa, mwanzo wa sura tulidokezwa kwamba hapa tuko mapitoni, tunaelekea kwa Mola wetu, kuna tathmini, hisabu na malipo. Na mwisho ikamaliziwa vizuri kwamba watakaofika huko wamekosea, matokeo yao yatakuwa mabaya. Watakaofika huko wamepatia, matokeo yao yatakuwa mazuri. Ndio Qur'ani inavyozungumza hivi. Tamma biauni llahi taala tafsiru surati al-Inshiqaq. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Inshiqaq. Narudia tena, Mara moja tafsiri ya neno kwa neno, tumalizie darsa yetu ya leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha samau nshaqqat, siku mbingu zitakapopasuka pasuka. Wa adhinat lirabbiha wa huqqat, na zikataka idhini kwa Mola wake, na ni haki yake zifanye hivyo. Wa idha al-ardu muddat, na siku ambayo ardhi itapanuliwa iongezewe upana wake au ukubwa wake. Wa alqat ma fiha wa takhallat, na itupe ardhi vilivyomo ndani yake, ijibakishe yenyewe tu. Vitu vyote vilivyowekwa kwa matumizi ya muda ambavyo si asili ya ardhi vitatoka huko mwisho wa dunia. Wa adhinat li rabbiha, ardhi nayo ikishabakia tupu itasikiliza inaagizwa nini na Mola wake. Wa huqqat, na ni haki yake ardhi siku hiyo ifanye hivyo. Ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe ni mwenye kujipinda, kujikusuru, kufanya hili na lile. Ila rabbika, ukiwa safarini kuelekea kwa Mola wako. Hapa njiani tu unaelekea unakoelekea uko mbele. Famulaqihi, usighafilike, ujue utakutana naye huyo aliyekuleta hapa, huko mbele unakutana naye. Liwemo akilini hilo. We fanya, enjoy, furahi, ruka viwanja, lakini famulaqihi, unachokifanya leo unaenda kukutana na Mola wako huko mbele. Sasa kukutana naye kutakuwa na moja kati ya matokeo mawili: wewe utakuwa ni mtu uliyerudi vizuri au umerudi vibaya. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yoyote atakayekuja kupewa siku hiyo kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fasaufa yuhasabu hisaban yasira, baada ya kukabidhiwa kitabu chake atahesabiwa hisabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na akiondoka kwenye mauqifu alqiyama ataelekea kwa jamaa zake akiwa ni mwenye furaha, anashea furaha yake na ndugu zake na jamaa zake. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa nyuma ya mgongo wake, fasaufa yad'u thubura, punde tu baada ya kupewa kitabu chake ataomba bora aangamie, afe, lakini hakuna kufa mara nyingine. Wayasla saira, na ataingia kwenye moto wa Sair. Kwa nini huyu binadamu atiwe motoni? Na kwa nini Mungu ana uwezo wa kila kitu asingemzuia kufanya vibaya? Ndo watu wanajiuliza hivi. Kapewa mtihani, kafeli mtihani wake. Ndo jawabu basi. Innahu kana fi ahlihi masrura, huyu maisha yake ya kufanya ya kumfaa akhera aliyatumia kwa kujistarehesha na watu wake duniani. Kana fi ahlihi masrura, alikuwa ni mtu mwenye maisha ya raha na furaha na watu wake duniani. Innahu, mtu huyu, dhanna an lan yahura, alikuwa ana uhakika kwa Mola wake harudi tena. Anasema kufa inamaliza kila kitu, kushakufa ndo umekufa. Alikuwa ana uhakika harudi tena. Bala, kwa nini asirudi? Na alikuwa na uhakika hakuna adhabu, hakuna kitakachompata kwa sababu ya maovu aliyofanya hapa. Bala, kwa nini asiadhibiwe? Kashaharibu, halafu akatunzwe, awekwe mahala pema. Ndo wimbo wanaimba mpaka makafiri wakizika maiti zao wanasema hivyo, Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi. We acha mzaha huo, ufanye utakavyo, halafu umuombee pepo tu mtu. Hakuna. Innahu dhanna an lan yahura, huyu kaishi maisha ambayo ana uhakika hafufuliwi, harudi tena kwa Mola wake. Bala, kwa nini?
Inna rabbahu, hakika ya Mola wake, kana bihi basira, yale aliyokuwa anayafanya duniani, matumizi ya wakati wake, Mola wake alikuwa anamuona, kayaona aliyoyafanya, kwa hiyo anamlipa kwa mujibu wa alichofanya. Fala uqsimu bishafaqi, basi ninauapia wekundu wa mawingu ya magharibi, wekundu wa anga wakati wa magharibi. Wallaili wama wasaqa, ninauapia na usiku na unavyovifunika vyote. Walqamari idha tasaqa, na ninauapia mwezi unapokamilika kuonekanwa duniani, mwezi kamili. Latarkabunna tabaqan an tabaqin, nyinyi mnaofanya makosa mtakuja kupandia malipo ya makosa yenu tabaka moja baada ya nyingine. Kila hatua unopita kuna mambo yake utalipwa. Fama lahum la yu'minun, hawa watu wana nini? Kila wanavyoambiwa hawaamini. Kwa nini hawaamini? Na hawakutayarishwa hivyo, wameandaliwa vizuri tu. Fama lahum la yu'minun, wana nini mpaka wakawa hawaamini? Wa idha quria alaihimul qur'anu, na wanaposomewa Qur'ani, la yasjudun, hawanyenyekei, nyoyo zao wala hazina woga wala simanzi. Bali alladhina kafaru, lakini wale ambao wanakufuru, yukadhibun, sera yao ni kupinga tu, wanakadhibisha kila kitu. Wallahu a'lamu bima yuun, na Allah anayajua wanayoyadhamiria nyoyoni mwao, anajua vipaumbele vyao. Fabashirhum biadhabin alim, basi wacha wafurahi, watimize hivyo vipaumbele vyao, lakini wabashirie baada ya hapo watakutana na adhabu inayouma, adhabu yenye machungu makubwa. Illa alladhina amanu, isipokuwa hawatapata adhabu walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, lahum ajrun ghairu mamnun, walioamini na kutenda yapo kwa ajili yao malipo yao kwa vile walivyotenda, malipo ambayo hayana kikomo, ni malipo endelevu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na yeyote ambaye atakayewekwa katika daraja yake, maanake atakaa milele katika nafasi hiyo. Na imani kwamba kama binadamu kwamba atatamani kama tulivyo hapa duniani kwamba mtu anatamani kuwa nafasi ya juu.
Jawabu ya swali hilo sina, kwamba hapa mtu anasema piga ua auze alivyo navyo anunue VIP area nyumba. Sijui kama peponi hicho kinawezekana, lakini kutembeleana kupo. Kama naweza nikawa nakaa kwetu Donge, lakini na jamaa yangu mheshimiwa nakuja kwenye kasri yake kutembea, alafu narudi zangu Donge. Lakini kwamba nihame huko madongo kuporomoka nikahamia VIP, sijui kama inawezekana, sijui, wallahu aalam. Lakini kutembeleana na kuonana, watu watakuwa wanatembeleana kama kawaida.
Swali la pili, neno abadan tukilileta katika fikra zetu ni neno ambalo kama mtu atakaa sana kulitafakari litamtoa machozi, kwa maana akipata kheri ni ya milele, kwa maana fikra ya milele maanake endless, maanake hakuna mkomo. Sasa ukija upande wa adhabu pia ni milele kama Allah alivyosema. Sasa je, katika Qur'ani wewe ndo ambaye umeitalii kwa Allah alivyokuwezesha. Je, kuna sehemu yoyote ambayo Allah amebainisha labda kwamba baada ya watu kufanyiwa hesabu zao watakaoingiza peponi na watakaoingiza motoni, kutakuwa kuna kitu chengine baada yake hapo?
Kitu chengine kama kipi? Hebu kuwa muwazi.
Yani kutakuwa au ni mipango yenyewe ya Allah kwamba yani watu washaingizwa peponi na wengine washaingizwa motoni.
Motoni.
Je, baada ya hapo kutakuwa kuna jambo jingine ambalo Allah tayari amelipanga kulifanya baada ya maisha ya hawa ya sisi ambao tayari tushahukumiwa?
Kama kwamba unaashiria labda hawa wa motoni wataadhibiwa kwa muda halafu watatoka, waambiwe basi nimekusameheni mwende peponi, Kitu kama hicho.
Nalenga huko pia.
Aha, basi nikakwambia kuwa muwazi, kuwa muwazi.
Nalenga kwa sababu adhabu za milele maanake hakuna kitu labda kwa sababu tushajua tunapata hadithi tuseme kwamba Waislamu, yani yoyote ambaye ataitamka la ilaha illallah, hata kama akiingia motoni, itafikia wakati Allah atawatoa kwa kutamka kwao shahada, lakini shahada ambayo haijaambatana na shirki ndani yake, kwa hadithi nilivyoiona. Sasa watatoka, ingawa wataingia, lakini watatoka. Hiyo upande wa makafiri kwa
Kwenye Qur'ani hamna aya inayosema hivyo. Hadithi zipo, zimo kwenye Riyadhu Salihina, zimo kwenye vitabu mbalimbali vya hadithi, zipo. Nasema Mtume ataombea watu mara mbili, atawaombea pale mauqiful qiyama, na kuna wengine kwa makosa yao watastahiki waadhibiwe kwanza, watakaa motoni kwa muda mrefu, halafu Mtume tena baada ya muda ataona malalamiko ya watu kule, watu wa umati wake, atamuomba Allah kwa mara ya pili kwa watu ambao wako motoni. Lakini hizi hadithi, kuna watu wenye fani hiyo ya mustalahil hadithi na mambo mengine nyingi, watu wamezitia mushkeli kwamba ni hadithi za kutunga. Watu wanapenda kutunga vitu wakawapa watu moyo. Kama mtu mshongo hivi Muislamu anatongoza kwa kutumia aya ya Qur'ani. Yaani yule mwanamke kama anayemtaka akamuona ni dini ndo inamkwaza, basi naye huenda kidini zaidi, kama Ibilisi anavyofanya. Wewe ukawa shehe mgumu mgumu, basi atakuja kwa sura ile ya ushehe ushehe vile, kupe vitu vya kiimani kidogo, lakini mitego yake mingine huwezi kuijua, unashtukia ushakosea. Sasa zina mashakil nyingi zinalalamikiwa hizo hadithi, lakini tuseme iwe ipo kweli fursa ya kuingia mtu motoni na akatoka. Wewe muumini unatakiwa ujitahidi kule motoni usende hata siku moja. Maana ukisema madam mie Muislamu nishatamka la ilaha illallah, aya zipo nyingi zinasema watu wengine ni wanawachuoni kabisa, sio watu wapumbavu wapumbavu kama sisi, lakini Allah huwa anawamalizishia mwisho mbaya, matendo yao yote yanaporomoka. Zipo aya zinasema ulaika habitat a'maluhum wa fi nari hum khalidun. Watu wana qualification hizi wamefanya mema, ni waumini, lakini habitat a'maluhum, matendo yao yatakuwa yameondoshewa malipo, kazi bure wamefanya. Wa fi nari hum khalidun, na motoni watakaa milele. Sasa hii khaliduna khalidina maana yake ni milele, na Allah hatanii. Usiseme hii katisha tu, lakini hatofanya hivi. Usiwe na mentality hiyo, kwa sababu kuna hadithi nimesahau matini yake kichwani mpaka nione palipoandikwa, lakini nitaisema maana yake kama ninavyoikumbuka kwa Kiswahili. Mtume anasema katika kile kisa maarufu cha Isra na Miraj, anasema alikaguzwa pepo na yaliyomo peponi alipofika Sidratul Muntaha huko. Pia akakaguzwa na moto na yaliyoko motoni. Peponi mdhamini wake malaika anayetunza ile pepo anaitwa Ridwan. Kasalimiana na Mtume, katabasamu alipomuona. Lakini motoni alipokwenda Mtume, yule mtunzaji moto anaitwa Malik. Kaenda Mtume kaonana naye, hata tabasamu hakutoa. Yani kama kasalimiwa basi salamu, haongezi maneno, hacheki. Mwenyeji wake Mtume mote anamokwenda ni Jibril alayhi salam. Alimuuliza Mtume, huyu jamaa vipi, mbona hata kutabasamu hata kidogo? Akamwambia Jibril, akamwambia Mtume, huyu ndo Malik, ndo mtunzaji wa moto, kaumbwa kutokana na ghadhabu za Allah, zile ghadhabu ndo kaumbiwa yeye huyu.
Lau kama alipata kucheka na yoyote tangu alipoumbwa, basi wallahi wewe angekuchekea, lakini huyu hivi ndo alivyo. Huyu si wa kucheka cheka hivi, maana dhamana yake ndo hii nzito. Sasa kakuta mle motoni adhabu mbalimbali, pamoja na kwamba mtu yumo motoni, lakini pia kuna na adhabu nyingine mbalimbali kama za mtu kufungwa, kufanyaje. Halafu pia akaonyeshwa pamoja na hizo adhabu, akaonyeshwa na vitu vingine ambavyo vina duration yake. Anasema sijapata kuona mtu katika wakati nilipokwenda kukaguzwa moto, sijapata kuona mtu mwenye adhabu kali zaidi kuliko watu wawili. Yani wako motoni watu wengi, lakini watu wawili, yani watu wa aina mbili, wana adhabu kali zaidi. Wa kwanza akasema ni mtu ambaye kakirimiwa kujua aya ya Qur'ani halafu akaisahau. Huyo adhabu yake kali mno. Katika maisha yako umekirimiwa kuijua aya ya Qur'ani halafu ukaisahau ile aya. Na unisikilize kwa makini, sio kuisahau kichwani ikawa imefutika kumbukumbu, lakini aya uliisoma ukalifahamu agizo lililomo kwenye ile aya halafu ukaiendea kinyume. Hii ndo sahau yenyewe. Kwa mfano kama ni maarufu, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, lakini ikawa dogodogo huziachi. Aya hii ipo na unaijua, ukafanya tofauti na aya. Make we hufanyi lile kosa kwa ujinga, unafanya kwa sababu ya dharau, na hiyo ndo nisiani yenyewe, ndo kusahau kwenyewe. Kama Allah atavyokuja kuambia watu, atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, aya zetu zilikufikia ukazisahau, yani ulizidharau, na we leo tunakudharau hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ni Muislamu kasoma, anajua, halafu akafanya kinyume na anavyojua, adhabu yake ni mbaya zaidi. Umeifahamu hiyo? Wa pili ni mtu ambaye kaacha faradhi moja ya swala kwa makusudi. Si katika kila saa 24 tuna swala tano za faradhi? Yaani siku ya Kiyama zinakwenda kufanyiwa ukaguzi. Mwingine anatumia ujana wake, wewe shafikia 40, 45, 50, anasema sasa nirudi kwa Mungu. Ana maswala tele ya faradhi, alikuwa akishafikia umri wa taklifu hakuswali. Sasa kaacha swala ya faradhi moja kwa makusudi, huyu adhabu yake ni kukaa motoni hukuba moja. Yani adhabu ya ile swala moja ile, kwa mfano wa dhuhuri tu hakuiswali, adabu yake anatumikia motoni hukuba moja. Na hukuba moja ni a period of time, ni miaka 80. Miaka 80, kila mwaka mmoja una siku 360. Siku hizi 360, kila siku moja ni sawa sawa na miaka 1000 hii tunayohesabu hapa duniani. Sijui siku milioni 7 na ngapi, sijui kama si zaidi. Adabu ya kipindi kimoja cha faradhi kukidhoofisha. Hasa wewe utajipa moyo useme madam mimi Muislamu nitatoka tu. Kama inahesabiwa faradhi ngapi hukuziswali kwa kudharau, kwa maana hiyo utumikie miaka mingapi? Huoni kama unateseka sana? Wewe fight huko motoni usende, jitahidi kufata yaliyoamrishwa, kuacha yaliyokatazwa. Usipige mahesabu kwamba madam mimi Muislamu nitaingia na kutoka, kwa sababu kuna wengine hilo ndo linawaponza. Kule kufanya jeuri ukasema mimi madam Muislamu Mungu hatoniadhibu milele, ndo anaporomosha adhabu nani, thawabu zako zote, na unakaa milele motoni. Fight usende. Kweli ziko hadithi zinasema mwenye kuwa na la ilaha illa Allah hatokaa milele, lakini hukai milele kwa hala kusiko mwisho. Huwezi hata ukapima nusu ya kipindi cha maisha ya huko, huwezi kukipima kwamba nitakaa nusu alafu nusu ilobaki nikakae peponi. Hakuna milele, manake milele. Na ukiambiwa unakaa, unakaa, utakaa kweli. Miaka inakatika inakatika huko kwenye adhabu. Kwa hiyo si vitu muhimu sana sisi kujua kwamba wataingia watoke. Sasa hapo utakuwa akili itakuchezea Kwamba wewe utatoka tu. Unafikiria kama ukiingia leo Alhamisi, Jumatatu unatoka? Au unafikiria kama wale wanaofungwa miaka 30 alafu kuna msamaha wa rais? Sio hivyo. Pigana kadiri iwezekanavyo, upatie. Muda ukisha uondoke hali ya kuwa Allah yuradhi na wewe, unaenda zako peponi. Usiwe na hesabu kwamba wacha na ujana wangu nao una sehemu nitumie kidogo, utakuwa unayakanyaga. Lakini nimesemaje? Hadithi zipo, isipokuwa nyingi ya hizo hadithi wataalamu wa somo hilo au fani hiyo ya hadithi wanasema zina mushkeli kidogo. Naam.
Maana mimi na swala moja nataka niulize. Ni swala.
Wala hivyo hilo ninavyolijua mimi ni kwamba kaja Mtume, dunia iko kwenye ujahili, dini haipo, watu hawajui dini. Sasa Mtume ndo alokuja kuwakomboa watu akawapeleka kwenye ustaarabu na maadili mema. Mambo mengi ya ujahili yalikuwa yanafanyika. Kuja kwa Uislamu na watu walipoukubali Uislamu ikabidi wabadilike, waache yale ambayo Uislamu hauyataki, wafanye yale ambayo yanatakiwa na Uislamu. Kwa hiyo kuna hadithi na ni sahihi, ipo kwenye vitabu vya Bukhari na Muslim. Mtume amesema huyo Mtume mwenyewe, sinfani min ahli nari, kuna aina mbili za watu, hawa ni katika watu wa motoni. Lam arahuma ba'd, lakini mimi kwa sasa sijawaona, wakati huu hawapo. Wakati huu anaongea Mtume Madina hiyo, kasema kesha jitahidi, kesha leta ustaarabu, hizo tabia mbaya mbaya nyingi za zamani za ujahilia alishazikomesha. Umalaya ulikuwepo, mauaji yalikuwa yamekithiri, watu kukata familia zao wakawa ni mahasimu ndugu, kaondosha. Wakawa wanapendana watu wa mbali waliokuwa si ndugu, seuze ndugu tena, yote kaondosha. Kwa alivyosema lam arahuma ba'd, maana hayo mambo yalikuwepo kesha yakomesha. Wakati anaongea hivyo anasema sasa hivi haya mambo hayapo, lakini alitabiri yatakuja tena, yatazuka baada yake. Kundi la kwanza akasema qaumu mahum siyatin, ni watu ambao wanashika fimbo, yadribuna biha nasa, wanatumia fimbo zao kuwapiga watu. Yaani mtu mzima kama wewe hivyo na akili yako na watoto wako na wajukuu wako, anakukamata mtu askari tu wa dola akakupiga fimbo, hata heshimu umri. Kwa hiyo watu wanaowapiga watu kwenye Uislamu hilo jambo halikuwepo. Lilikuwepo lakini kwa sharia ambayo Allah kasema kama nani anapigwa fimbo? Mzinifu. Na ni baada ya kuthibitika uzinifu wake kwa ushahidi mahakamani. Mahakama ndo inaamua, sio atumwe tu mtu au hajatumwa akaja hapo kwako avunje nyumba, aingie ndani, apige watu fimbo, abake wanawake. Hayo mambo hakuna. Umenifahamu eh? Kwa hiyo watu wanaowapiga watu, hiyo ni udhalilishaji, wanaingia motoni. Hawajapewa ruhusa hiyo na dini. Dini ilipotoa ruhusa, panajulikanwa huyu mpigeni fimbo, na utaratibu mpaka akapigwa mtu fimbo upo, hapigwi tu. Wa pili, Mtume akasema wanisaun, kundi la pili la watu watakaoingia motoni ni wanawake, wanawake ambao kasiyatun ariyatun, wamevaa nguo lakini bado wako uchi, kwa sababu Uislamu una sharti zake za mavazi. Vazi ni kitu cha kumsitiri mtu. Kwa hiyo mtu kavaa nguo za milioni 150 lakini hazijamsitiri. Maana hivyo viguo vya sasa utacheka ukikuta kinauzwa dukani alafu unaambiwa bei yake, utacheka we mwenyewe. Kwa hiyo mtu kavaa nguo zake za bei mbaya lakini bado yuko uchi. Kwa vigezo vya Kiislamu hajavaa, hajajistiri.
Huyu anaenda motoni, zile sehemu anazozionyesha zitampelekesha motoni. Kasiyatun ariyatun, nguo wamevaa lakini bado wako uchi. Mailatun mumilatun, wanaenda kwa madoido ili kudraw attention ya watu wengine. Wanawatamanisha makusudi wanaume, angalau waulizwe hali. Anatoka mtu kwake kanuia sa, angalau waulizwe hujambo bibie. Ruusuhunna, vichwa vyao, ka asnimatil bukhtil maila, utasema ni nundu ya ngamia inavyonesanesa vile. Hii ni kashabihisha Mtume kichwa cha mwanamke na nundu ya ngamia, ni kwa sababu ya kubadilisha mtindo wake wa nywele, mara kaweka hivi, mara kaweka hivi, mara kaweka hivi, ndo maana yake. Sasa nywele ziko wazi, halafu zinatengenezewa muonekano ambao mtu asizitizame mara moja. Uislamu unamtaka mwanamke akivaa ajistiri, asionekane labda uso na viganja vya mikono, maana ndo vina kazi saa zote. Kaenda dukani kanunua, anapokea na nini, lazima ashike, sio? Sasa huyu kaacha kichwa wazi, anaonyesha mitindo ya nywele zake anavyozisarifu. La yadkhulna aljannata, hawa hawataingia peponi. Wala yajidna rihaha, hata harufu yake hawaisikii. Maana pepo ina harufu yake. Hapo Mji Mkongwe tu, hapo ulipokuwa Mji Mkongwe kweli ulikuwa una harufu yake. Najua sasa hivi napita mjini, asubuhi unasikia habari ya maandazi yametiwa iliki na nini, unajua sasa hivi watu wanakunywa chai. Ukipita adhuhuri utasikia harufu za biriani na pilau pilau na nini. Sasa hivi wakati wa chakula watu wanavyokuwa wanasarifu mapishi, harufu ya mji. Jioni unasikia harufu za sumini, sijui vikuba na nini na nini. Na sasa hivi watu wanajitanafasi kutengeneza vyumba. Sasa pepo inanukia. Mtume anasema hawa hata harufu ya pepo hawaisikii. Wa inna rihaha latujadu min masiratin kadha wa kadha, hali ya kuwa harufu ya pepo inasikika masafa makubwa kweli kweli, lakini wao watakapopitishwa kwenda motoni ni mbali, hata hiyo harufu hawatoisikia. Kwa hiyo hiyo ni hadithi na ni hadithi sahihi, ipo, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa wenye imani wanatakiwa wasijifananishe na watu hawa, kwa sababu watapoteza, hata kama wanafanya ibada watapoteza thamani ya ibada zao, kwa sababu makosa wanayoyafanya ni makubwa, na ndio maana yakaambiwa haya yatawapelekesha motoni inshallah. Huku kuna mkono niliona. Naam Sheikh. Alaikum salam. Mwenyewe atajishangaa, nimelipwa hivi kwa kipi? Anashukuru. Ye huyo anafikiri labda ndo kama hapa duniani mtu haridhiki, hatosheki, hata ataka na aishi maisha kama fulani, na atajitahidi afanye awe kama fulani. Hasa hayo kama fulani hapa duniani ndo uyafanye kabisa. Ushindani hasa kama Mtume alivyosema, hakuna hasadi, hairuhusiwi hasadi isipokuwa kwenye mambo mawili ya kheri. Sasa hasadi uifanye hapa, kumhusudu mtu mwenzangu, kwa nini anaweza mi siwezi? Sasa ukafanya hivyo ndo unajitengenezea mazingira ya kwamba na wewe upande uende high class. Lakini hapo utakapowekwa peponi utaridhika, wewe mwenyewe utaridhika. Lakini kuko kutembeleana, kuna Friday market kule, watu wanakutana sokoni kila mtu anaondoka nyumbani kwake, wanakuja sehemu wanaonana, halafu wakiondoka hapo kila mtu anarudi nyumbani kwake. Na Mtume anasema hiyo wakikutana hapo sokoni ni wanaume tu ndo wanakuja, wanawake hawaji hapo. Akirudi mtu kwake, wake zake wanamshangaa, akaongezeka uzuri, kawa mzuri zaidi. Na yeye anawashangaa wale wake zake, anaona kipindi alichoacha tu wameboreka, kwa sababu kule ni maisha ya milele, watu hawazeeki kama huku, kila siku wanakuwa wazuri tu. Kwa hiyo ukimisi wife kwa dakika kadhaa, ukaja ukamuona tena, unamuona kachange, yani ana mvuto zaidi ya vile ulivyomwacha, na yeye anakuona hivyo hivyo. Kwa hiyo peponi huko ndo kunako maisha, sio kama hapa.
Hapa unaweza kuwa na nyumba nzuri ukakosa usingizi nyumbani mwako mwenyewe. Peponi haiko hivyo. Unasema nende nyumbani nikapumzike, ukifika hakupumzikiki, wasema bora nikalale msikitini, na una nyumba yako vyema. Lakini kule Allah amesema yale mambo ya tabia tabia mbaya za hapa hayapo. La tasmau fiha lahwan wala kidhaba. Maisha mazuri. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Na masuala mawili jamani,
Kuna masuala mawili, naomba yawe ya mwisho masuala yako, jua lishatua na kuna mengine tunataka tukafanya huko. Naam.
ina maana gani kwa maulile ya
Lile la kwanza lilikuwa linasemaje vile?
kwanza kuhusu kulipa swala ambayo
Kuilipa swala. Iko hivi. Swala zitakaguliwa siku ya Kiyama. Kuanzia siku ulipobalighi ulikuwa una lazima uswali mpaka siku ulipokufa. Kama umeswali zote, lakini nyingine zina mistakes, zina makosa yanayorekebishika, Allah anawaambia malaika, hebu kagueni katika kumbukumbu zake huyu jamaa, ziko swala za sunna ambazo zitasaidia kujaliziwa humu mlimopungua katika faradhi, na amali nyingine zote zitafanyiwa ukaguzi kama hii swala baada ya swala kumalizika. Kilichozungumzwa kwenye ile hadithi ni kwamba mtu kaacha swala ya faradhi kwa makusudi, kwa dharau. Sasa dharau ziko za namna mbili, za mtu ambaye alikuwa ni jahili hajui, au kazidiwa na matamanio ya ujana, kaacha swala kipindi kirefu wakati wa ujana wake, lakini alipokuja kujawa na imani akaendelea vizuri. Haambiwi alipe swala zote za nyuma tangu alipobalighi mpaka alipoanza kuswali, kwa sababu mtu hukosea, na kinachoweza kurekebisha makosa yake ni toba na istighfari. Kama katubia na toba yake ikawa imekubalika kwa Allah, anasamehewa. Mwenyewe Allah anajua kufanya compensation ya kile ambacho amekiacha. Umefahamiana? Lakini huyu anaswali, pakatokezea jambo la upuzi, pengine mechi yake, timu yake ya Ulaya inacheza magharibi, huko kwenye TV, anasema usifunge kwanza, ngoja ngoja, imemnogea pale kwa lahu, yeye kaacha faradhi. Halafu alipoondoka pale ndo kasahau, ndo sema ndo imetoka hiyo tena, hana habari ya kusali kulipa wala nini. Lakini hata kama analipa, kitendo alichokifanya kulipa pale haipaswi. Yani mtu huwezi kusema kwanza acha niangalie game, nitakwenda kulipa baadaye, au acha nimalize ngwe yangu hii ya shamba, nimalize matuta yangu, nitakwenda kulipa baadaye. Si dharura. Adharu salati ithnani, kwenye fiki tunaambiwa dharura ambayo hii mtu anaweza akasamehewa kwa kuacha swala ni dharura mbili tu, anaumu wa nisyani. Wakati wa swala we umelala na hayupo wa kukuamsha, ulirudi mwenyewe ushaswalia dhuhuri ukajitupa, unasubiri laasiri. Laasiri wewe ndo kwanza uko kwenye usingizi, inawezekana na magharibi pia ukaja ukaamka usiku ushaingia. Hii dharura, huna dhambi, lakini udharura wake vile ukiamka tu, la kwanza kabla hujafanya jengine lolote, tia udhu, swali swala zako, unalipwa kama umeziswali kwa wakati wake, kwa sababu kwenye usingizi ile jambo huna uwezo nalo. Au umesahau kibinadamu, inawezekana huko kwenye shughuli zako za kazi ikakutoka kabisa, kama wakati wa swala ushaingia, adhana hujaisikia, pale utakapokuja kuzinduka, la, kumbe adhuhuri ishapita, wahi haraka ukaiswali pale pale. Lakini ukisema ndo basi tena, hapo sasa utakuwa unatengeneza kesi. Umefahamiana? Lakini makosa yote anayofanya binadamu, toba akitubia kweli inazingatiwa, akiomba msamaha kwa Mola wake inazingatiwa. Yule ambaye kafanya kwa dharau huwa mara nyingi hakumbuki hiyo toba kutubia wala kuomba msamaha, Anasema ndo imetoka, huyu ndo anayeadhibiwa kwa sababu kaonyesha dharau. Vitu vya kurekebisha mbona tumepewa? Hata Allah kama anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi waumini tubieni kwa Allah toba ya kweli. Kwa hiyo toba na istighfari inarekebisha makosa yanayotokana na udhaifu wa mtu, na kama ana imani ya kutosha. Suala la malaika, hii ni masala ya lugha ya Qur'ani na pia ni elimu kwetu. Kwa mfano Nabii Ibrahim kwenye Suratul Baqara, kuna aya inasema, sikumbuki ile aya nambari yake, lakini nikiisoma utaifahamu. Wa idh qala Ibrahimu, kumbukeni aliposema Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhyi lmauta, Mola wangu nionyeshe unavyofufua waliokufa. Unafikiri hii ni kauli nzuri kumwambia Allah nionyeshe unafufua vipi? Si italeta tafsiri ya kwamba wewe huamini au unapinga. Na Ibrahimu hakuwa hivyo, na ndio maana aya hiyo hiyo ikasema, Allah alimuuliza awalam tu'min, ina maana na wewe Ibrahim huamini kama mimi nafufua waliokufa? Qala bala, akasema sio hivyo, naamini, walakin liyatmainna qalbi, nataka nione kaifia, how do you do it, ndio hichi ninachotaka kuona. Liyatmainna qalbi, moyo wangu utulie, niwe na kitu na uhakika nacho. Ndo Allah akamuonyesha kwa vitendo. Qala, akasema fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaika thumma du'uhunna yatinaka sa'ya thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a juz'a thumma du'uhunna yatinaka sa'ya. Chukua ndege ya aina nne, walee mpaka wakuzoee. Yani si swala la jawabu ya papo kwa papo. Walee ndege wanne uwazoeshe mpaka wakuzoee. Yani wako ndege wana mazoea, hata kuku. Kama wewe mwenyewe umezoea kuwaposea jioni kabla ya kulala, kuku wa kienyeji si wanahangaika kutafuta wenyewe chakula mchana, wanachukua wadudu na nini. Lakini na mwenyewe kama unawapenda, nataka kuku wangu wakilala wameshiba, unarudi na mfuko wa mtama. Ukiwazoesha hivyo, kama unakuja na pikipiki kokote waliko, wakiisikia ile pikipiki wanakufata, na wengine wanaruka wanakuja kukaa mabegani, najua jamaa katuletea msosi. Sasa chukua ndege wanne wazoeshe, halafu wachinje. Ukishawachinja wakatekate pamoja nyama na manyoya yao, changanya ile fungu moja. Ikisha haya mafungu haya yagawe yawe manne, ndege wanne wachanganye, halafu gawa mafungu nyama zao na yale manyoya, miguu na nini, iwe hujui maana hiki hichi cha huyu au hichi cha huyu. Halafu chukua huu mchanganyiko ukaweke kwenye milima minne. Milima juu ya nchi, mlima huu weka fungu moja, na mlima huu weka fungu moja, na mlima huu na mlima ule. Thumma duhunna, halafu waite. Si walikuzoea wao mwenyewe ukawaita wanakuja. Kuku kia wanakuja eh? Wanakuja eh? Au paka anakuja. Kwa hiyo kawaita, kisha wachinja kawaweka kule, vichwa vyao ndo kakaa navyo hapa chini, kawaita. Kwa hiyo baada ya kuwaita vikachomoka vitu, cha huyu kinakuja hapa, cha huyu kinakuja, mpaka wakajiunga na vichwa vyao wakawa wako hai. Akaambia hivi ndo ninavyohuisha waliokufa. Sasa na malaika wametoa claim kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha, kwa sababu ya experience. Nimesema hapa majini waliumbwa mwanzo wakawa kama ni makhalifa katika hii ardhi, wakafanya ufisadi mkubwa, Allah akawaangamiza. Sasa alivyowaambia malaika inni jailun fil ardi khalifa, kule ardhini kumekaa muda mrefu hakuna khalifa, mtu anayesimamia mambo ya ardhi, nataka nijalie khalifa. Wakarecall na experience yao, si ndo yale yale, Mola wetu unaweka tena khalifa ardhini akafanya ufisadi kama uliotokea, na sisi tupo viumbe wako, wa nahnu nusabihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hawakuhaji kwamba wanapinga, kama kuna shughuli za kufanya sisi tutume tu, sisi tukatekeleze bila ya upinzani wala uharibifu. Inathibitisha pia kuwa wao hawaasi, lakini uzoefu ndo uliwatuma waseme vile kwamba kilishafanyika hichi kitu huku nyuma kabla.
Na Allah akaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninajua msiyoyajua. Kwa sababu amri nani, maneno aliyosema Allah alikuwa sio kwamba anawataka shauri malaika. Kaambia inni jailun, yani hili jambo mimi nimeshaliamua, naweka khalifa ardhini. Wakatoa dukuduku zao au mashaka yao, na Allah akawaweka sawa, iwe itakavyokuwa, kama watakuwa mafisadi wawe wamenyoka, lakini mimi ninajua msiyoyajua nyinyi. Kwa sababu khalifa wa ardhini hapaswi kuwa malaika, kwa sababu mazingira ya malaika ni tofauti na mazingira ya ardhini. Huyo khalifa alowekwa ni binadamu, asili yake hii ardhi, anayoyafanya ni mambo ya ardhi hii. Malaika wana kazi ngumu na kubwa za muda mrefu, lakini hujasikia huko wanakaa vikao na wataalamu wao wakatengeneza mashinari, vifaa vya kuwasaidia kazi au vya kusafiria masafa marefu. Binadamu ndo wanaotumia vitu, rasilimali za ardhini, anafanya kila siku unakuja utaalamu mpya wa mambo ya kilimo, mambo ya uvuvi, kwa sababu ndo waliopewa kutawalia mazingira ya ardhi. Malaika sio kazi zao, hawali chakula, hawahitaji chungu wakapika hapa msosi. Wale wanaohitaji kufanya majukumu ya ardhini ndo wamewekwa makhalifa. Kwa hiyo kama watakuwemo wabaya, watakuwemo na wazuri. Allah ndo kawaambia mimi ninajua msiyoyajua. Likawa lile alilolitaka, kwa sababu sio kwamba aliwataka shauri kama watamkatalia iwe basi. Aliwaambia mimi nimeshapitisha hili jambo. Wallahu aalam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.